E bana, huu mwaka wa 2025 tutaona mengi sana. Siku ya jana tarehe 7 Februari, Jux ameweza kutushangaza baada ya kufunga ndoa na mrembo kutoka Nigeria ambaye anajulikana kama Priscilla. Tumeona mastaa kibao pale ndani, akiwepo Ommy Dimpoz, alikuwepo Ali K for real, mtu mwenye ndoa yake hapa mjini, lakini pia bila ya kumsahau Diamond Platnumz ambaye amegoma kuoa kabisa, pamoja na king'ang'a wake Zuchu ambaye amekataliwa kwenye script mbele ya Fantana. Nilitaka kumsahau Marioo, mtu pekee ambaye ameweza kumpa mimba Paula, na huenda na yeye atafunga ndoa au chochote kitokee. Hii inaweza kuleta chachu kwa wasanii wengine kuoa, at least wajisikie aibu, kwa sababu Jux kuna watu amewakuta kwenye mahusiano, lakini yeye hajapoteza muda kabisa. Jambo la kushtua, siku ya jana Harmonize aliweza kusema ya kwamba mwaka huu hauishi ataweza kuoa insha Allah, japokuwa hatuna uhakika. Tuendelee kumpa moyo Abigail Chams asiyejua kupika hata ugali, kwa sababu ni moja katika wadada ambao ni wazungu weusi, mzungu wa kibongo. So tuendelee kumpa moyo ya kwamba inshallah inawezekana ya kwamba yeye ndiye ambaye atakuja kuolewa na Harmonize, jambo likakaa fresh kabisa. Sasa bwana, katika sherehe ile kimewashangaza watu kitu kimoja, yaani wanaume wote wamevaa kanzu, lakini wanawake wamevaa kihindi, lakini ndoa ni ya Kiislamu. Haya hayatuhusu sasa, cha muhimu ndoa tunayo, watu wakae kimya bwana, kwani ndoa ya Kihindi inakuaje? Ishu ya wanaume kuvaa kanzu na wanawake kuvaa Kihindi hii hapa inakuaje kwani? Watu watulie bwana. Mwaka 2025 tusishangae kusikia Juma Lokole naye ameoa, kwa sababu huu mwaka bwana, inaonekana mastaa wengi ambao wapo katika gemu ya Bongo Flava, wapo katika kampuni ya industry ya muziki, wana ndoto kubwa sana za kuoa. Na hii hapa ni baada ya mwanamuziki Jux kumwoa mwanadada kutoka nchini Nigeria, Priscilla. Kwa upande wa mwanetu familia Diamond Platnumz bado tunamwona anaendelea ku hang out na king'ang'a wake kwa sababu hili ni moja katika neno ambalo wanalitumia sana kwenye mitandao ya kijamii kuonekana ya kwamba Zuchu ni moja katika ving'ang'a vizito sana ambao amemganda sana Diamond Platnumz, lakini one time Diamond Platnumz pia inaonekana kwamba amemganda Zuchu. So tuone kwamba watafikia wapi. Je, inawezekana tukapata ndoa? Je, ndoa tunayo ama ni aje? Au tuache na mambo yao? Inawezekana ni kweli hayatuhusu. Lakini pia tuendelee kumwombea mwanadada Gigy Money, dada yetu kabisa huyu, naye pia apate ndoa, waliobaki lolote liwakute. Ama ni aje? Niambie hapo kwenye uwanja wa comment ni nani ambao unatamani aoe. Lakini pia ahadi zimekuwa nyingi sana, na ambaye hajaahidi ndio ambaye kaoa. Yaani watu wengi waliweza kuahidi ndoa, watu wengi waliweza kuitamani ndoa, lakini Jux ambaye hatukuwahi kumuona akiwa anaahidi mambo ya ndoa na ameanza mahusiano yake juzi tu ameoa. Mapenzi yamekuwa kama siasa, na Diamond Platnumz kwenye hii siasa anaupiga mwingi kabisa. Jux katulipizia kisasi kule Nigeria walimchukua Vanessa na sasa tunakwenda kumchukua Priscilla, mwanadada huyu kutoka pale nchini Nigeria. So mimi nataka unipange hapo kwenye uwanja wa comment. Ni star gani ambaye unatarajia ya kwamba ataoa mwaka huu 2025, lakini pia ni mtu gani ambaye unaona kabisa ya kwamba huyu hata ifike mwaka 2030 hawezi akaoa hata kidogo? Nipange hapo kwenye uwanja wa comment. Mimi naitwa G2 One Time, G21TZ Official Genius, na hii hapa ni Jittuh Media.